Tuko hapa kwa sababu pia tunafahamu mchakato ambao umekuwa unaendelea kwenye masuala ya kuhamasisha mabadiliko ya sheria hii ya ndoa ya mwaka 1971. Lakini kwa faida ya Watanzania ningependa kugusia kidogo kwa kifupi tu kwamba tumetoka wapi, tuko wapi kwa maana ya hatua zinazochukuliwa sasa hivi na kule ambako tunatamani kuona tunaenda kwa haraka. Nafikiri mtakumbuka, ndugu waandishi wa habari, kwamba mwaka 2016 shirika la Msichana Initiative lilifungua shauri Mahakama Kuu ya Tanzania kuomba kubatilishwa kwa vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ambavyo vifungu hivi vilikuwa vinavunja haki ya msingi ambayo imeainishwa katika katiba yetu ya kuwalinda watoto na kubaguliwa, lakini vile vile kuhakikisha kunakuwa kuna maslahi mapana ya watoto tunapoangalia haki zao kwa kuwanyima fursa kama elimu kwa sababu ya kuchochewa kuingia kwenye mahusiano ya kindoa katika umri mdogo. Na vifungu hivi, uamuzi ule uliotolewa Mahakama Kuu na kuipa maelekezo au kuitaka serikali kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lifanye mabadiliko ya sheria hii ya ndoa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Sisi kama wadau tunaamini huu unabaki kuwa uamuzi muhimu sana kuhusu haki za msichana Tanzania na nafasi adhimu ya kuchochea haki na maendeleo ya msichana pande zote za Tanzania. Na tunaamini uamuzi huu wa Mahakama ya Rufaa unapaswa kuchochea mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971, hasa vifungu vya 13 na 17. Nafikiri mtakuwa mnafahamu kwa sasa hivi mchakato unaoendelea bungeni, tumekuwa tunaona serikali ilipeleka mswada kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alikuwa ametoa ufafanuzi, na mswada huu ukawa umeelekezwa urudi kwenye jamii ili kuweza kupata maoni zaidi ya viongozi wa dini na kimila, lakini makundi maalum ili kuweza kurudisha tena bungeni. Kwa hiyo tupende kutoa rai kama wadau kupitia siku hii ya mtoto wa Afrika ambayo huwa tunaitumia kuendelea kutathmini na kuomba utekelezaji wa haraka kuhusiana na masuala ya ulinzi wa mtoto. Lakini tukihusianisha pia na sheria yetu ya mtoto ya 2009, sheria namba 21 ambayo imeidhinisha takriban haki tano muhimu pale za mtoto, na haki mojawapo ikiwa haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vya kikatili, na ndoa za utotoni ni moja ya hivyo vitendo. Vitendo vinavyokatili haki za wasichana, vitendo vinavyofupisha ndoto za wasichana wa taifa letu. Kwa hiyo tungeomba kwa namna hii hii ambavyo sheria yetu iko wazi kuhusu ulinzi wa mtoto, basi serikali yetu kupitia bunge na wizara husika waende kwa haraka kuhusu mchakato huu, kwa sababu uamuzi uko wazi na ni zamu yao sasa kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha huu mswada kwa haraka na kupitisha sheria hii ambayo itakuwa na mabadiliko kuweka umri wa chini wa kuoa na kuolewa kuwa miaka 18 kwa mtoto wa kike na wa kiume. Kwa mtoto wa kike na wa kiume. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa serikali kuharakisha marekebisho ya sheria ya ndoa, kwa kuwa pasipo kufanya hivyo asilimia 31 kama tulivyoona kwenye takwimu zetu ya wasichana wataendelea kuingia kwenye ndoa za utotoni kabla ya umri wa miaka 18 na asilimia 5 kabla ya umri wa miaka 15. Na kulingana na utafiti wa sasa tunaotumia, uwepo wa ndoa za utotoni ni mkubwa kwenye mikoa ya Shinyanga ambapo ni takriban asilimia 59. Maana yake kati ya wasichana 10, wasichana 6 wanaozwa au wanaolewa kabla ya umri wa miaka 18. Lakini katika mkoa wa Tabora ni asilimia 58, mkoa wa Mara ni asilimia 55, Dodoma asilimia 51. Lakini vile vile uwepo wa ndoa za utotoni ni mdogo katika mikoa ya Iringa ambako una asilimia 8 na Dar es Salaam asilimia 17. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na kwamba tunasisitiza mabadiliko ya sheria hii ya ndoa, tupende tu kuongezea pia kwa kusema kuna vichocheo vingine vya ndoa za utotoni, na tusingependa tamko letu limalizike bila kusema pia kwamba tunafahamu kuna vichocheo vingine.
Na vichocheo hivyo, nikianza cha kwanza, vinahusiana na kanuni na desturi ambazo zinajumuisha tabia za jamii pamoja na kanuni zihusianazo na ndoa, ushirika na uchaguzi binafsi. Lakini vile vile ni kwenye eneo la pili ni vichocheo vya kimuundo vinavyojumuisha kipato, umaskini na utegemezi wa kiuchumi. Lakini vile vile matamanio ya wazazi kwa watoto au matamanio ya uzazi kwa watoto wanaopevuka, upatikanaji wa huduma ya afya ya uzazi na kujamiana, lakini vile vile upatikanaji wa elimu na nafasi za masomo kama ambavyo mwenzetu wa Save the Children alikuwa amezungumza vizuri kabisa. Na mwisho ni mfumo wa sheria ambao ndo leo tunauzungumza na kusema tungehitaji kuona unafanyiwa kazi kwa haraka zaidi. Lakini vile vile ni tofauti za kijiografia pia ambazo zinaweza kuleta tofauti za kitamaduni baina ya mikoa na maeneo tofauti. Na nafikiri hii ndio utaiona hata kwenye mikoa hii. Kuna mingine inaongoza, kuna mingine iko chini. Kuna tofauti za kijiografia ambazo saa nyingine zinahamasisha tamaduni fulani katika maeneo fulani ambazo huwezi kuzikuta katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwa upande wetu tuseme tu kwamba sisi tunapenda kuihamasisha serikali kwamba mchakato huu wa mabadiliko ya sheria kwa kweli umefika muda sasa waweze kubadilisha hii sheria, na kama kuna processes zinaendelea, naamini kabisa zinaweza kufanyika kwa uharaka ili tuone sheria hii sasa inaweza kubadilika.